Kuamini kwamba wananchi hawa sasa hizi wanauza debe moja la mazao ya mahindi shilingi 4000 mpaka 3000 ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaamini unaongea, chama cha ushirika hapa Kifumbu kipo. Hebu muone namna gani mnatuongezea tani za kutosha, lakini hususan bei za mazao yetu ziwe za kuridhisha. Hawa watu ni wakulima. Mbunge, mimi na mengi ya kuongea. Hawa ndugu zangu wananifahamu, nikianza kuongea.
Ade Mkinga, mzaliwa wa hapa kata yetu hii. Watu wamelima matunda, wanalima mazao ya kila namna, mahindi na hivi, lakini mara nyingi utakuta watu wamepanda miti. Wale watu wa usafirishaji wanatuambia huku ni mbali mno, gharama kubwa kuzunguka na malori mpaka huku, kutoka hivi Rugarawa, Mkiu na hivi. Tunaomba msaada tupate hii barabara ya kutokezea huku kusudi pawe jirani na vile vyote tunavyovilima, tuna mbao zetu tuweze kusafirisha njia hii kutokea Luponde, kutoka hapa Njelela, Miwa, tunatokezea barabara kubwa ya kule.
Naitwa Dorothea Damson Mkinga. Ndugu mbunge, ninachoomba, nimesikia kuwa soko la mahindi unalipigania sana. Tunaomba sana kwa sababu sisi tunasomesha, hatuna pesa hapa, lakini mazao yetu ni hafifu, bei kidogo, debe moja ni shilingi 2000 hadi 1500, 3000. Ninachoomba, naomba soko hilo ulipiganie sana ili sisi tupate fedha. Asante.
Ya kushughulikia tatizo la bei ya mbolea kupanda. Kwa hiyo akasema serikali ina mikakati mizuri, itakapofika msimu wa kupanda itakuwa imerudi pengine kwenye bei ya kawaida. Sawa ndugu zangu, kwa sababu kilichosababisha sasa hivi bei kupanda ni tatizo la corona, kule ambako inazalishwa wale walijifungia ndani, si ndio jamani? Mnajua zile lockdown. Kwa hiyo uzalishaji ulisimama. Tunayotumia sasa hizi mbolea iliyokuwa store kwenye ghala, naona na nyinyi mna ghala lenu pale, hongereni sana. Kwa hiyo tunatumia zilizokuwa store. Kwa hiyo mbolea imeadimika kidogo. Ufunuo yuko wapi? Atakuwa anajua huyu sana uzaga mbolea nampitia pale na Asante. Amani oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amesema wanashughulika na tatizo la kupanda bei mbolea, na mimi mtoto wenu nitaendelea kuikumbusha serikali. Jambo jingine ni soko la mahindi. Nimemwomba atuletee vituo angalau vitatu. Kituo Shauri Moyo, kituo Mlangali na Ludewa. Sawa ndugu zangu. Na katika hili nilishatafuta takwimu ya mahindi ambayo yatatafutiwa soko. Kwa hiyo niliona kwamba tunaweza kuwa na uhitaji wa soko la tani 17,000. Hata hapa Amani tayari nishafanya utafiti. Kwa hiyo tulishatuma huko serikalini kuomba soko, na tumekubaliana na mwenyekiti wa halmashauri kwamba tusibaki huko. Nikimaliza ziara awamu ya kwanza nitoke mimi na yeye twende huko tukamuone waziri kuomba soko la mahindi. Tulikuwa tunazungumza hapa sasa hivi kwa sababu mashamba ya Amani mimi nayajua, mahindi huko watu wanalima sana na wanategemea mahindi. Amani, Ibumi na maeneo mengine. CCM oye! Na nimeomba pia bei angalau isiwe chini ya 500 ili kufidia fidia hasara ambazo mkulima anazipata. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, alionekana anaridhia jambo hilo. Sema kuna kikao cha mwisho, ila angalau bei wanajitahidi isishuke 500. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi na mtoto wenu Wise tutakwenda kufuatilia serikalini kuhakikisha kwamba serikali inatuletea soko la mahindi na kwa bei nzuri.